Gangst.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama. Tuko ndani ya jumba la Hub JC Production CEO, utapata habari yako live bila chenga. Tuko ndani ya airport ya Bujumbura, tunakuja kumpokea Barnaba BC BarnabaClassic.
Hit Gangst.
Unajisikia kwa sababu umekuja na usalama tosha na naona ulinzi wa airport ulikuwa vizuri zaidi.
Ni kweli. Ni kweli.
Okay. Yani concert yenye heshima.
Hatari.
Eti JigiJigi_concert.
Pazito.
Bila shaka umekuja umejipanga. Kitu gani cha Kirundi ambacho
Nakumbuka ofisi Na Barnaba tunaomba mje hapa hivi.
Okay.
Barnaba, karibu sana nyumbani.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Kwa mara nyingine tena unajisikiaje mzee baba?
Tunajisikia faraja kama unaona nimekuja mimi na chifu wangu, mkurugenzi wangu, Msafiri Traveler. We are good. Changamoto za mara pale ni za kawaida kuhusiana na safari. Na lakini cha msingi tumefika vizuri, tumejipanga vizuri and that's why we are here. Hii kwa mara pili.
Mara ya kwanza ulikuja kwa sababu ya video, mara pili hii unakuja kwa sababu ya concert ambayo imeandaliwa tarehe 11.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ulichokimisi hapa Bujumbura ulipokuwa Dar es Salaam?
Ndio. Kama unavyojua tulikuja mimi na Msafiri mwanzo tulikuja kwenye nia kuunganisha mahusiano yetu, kuweka permanent communication relationship kuendelea kuwa kubwa. So far so good, tulifanikiwa, tulishoot video vizuri, tulifanya mixing vizuri, wimbo umetoka. The good news ambayo tumepata jana kipindi tunakuja na Msafiri, tangu juzi tumepata mapokezi kwamba ni makubwa. JigiJigi hapa imekuwa ni balaa, kona to kona, docho to docho, watu wa Bujumbura waambii kitu kuhusu JigiJigi. Kwa hiyo I can't wait to see the stage. Natamani kuona vibe ya watu wanavyopokea sasa show ya JigiJigi. Of course tunafahamu kwamba Natasha ni malkia hapa, ni queen, lakini sasa na sisi kama ni wenyeji wake ambao tuliparticipate, tumeshafanya collab, amefanya vizuri, relationship yetu imekuwa, tunakuja kushuhudia pia.
Okay.
Mbali na kuja kuperform kwa hapa kile kitu watu wanapenda, lakini tumekuja pia kushuhudia mapokezi ya kile tulichokifanya kwamba kimerudisha mrejesho kwa jamii. Hicho ndio kitu pia tumekuja pia.
Barnaba, ni mara ya kwanza unakuja kupiga tamasha hapa Burundi.
Of course, of course.
Mashabiki wa muziki wa Burundi hasa wanaopenda muziki wa Natasha na Barnaba wa expect kitu gani kuhusiana na performance yako?
Ndio. The good thing, kitu kizuri ambacho naweza kusema juu ya Barnaba, Barnaba anaitwa Barnaba Boy Classic and everything it's classic. Kwanza mimi nafanyaga muziki wa live band, lazima watu wajue. Kwa tuna expect vitu vile Barnaba, mimi na expect perform mimi nikiwa na acoustic guitar yangu. Set ya kwanza, set ya pili tunafikiria kuperform pia tukiwa na equipments za playback, maana yake tunazungumzia instrument tupu. Lakini pia tunafikiria kufanya hizi seti tatu hivi whatever, lakini as long as watu waondoke wamefurahi. Lakini show haisemwi. Lazima ujue kwenye tafsiri ya kweli show haisemwi kwamba nitafanya hichi, lakini ninachotakiwa kufanya we did the best in a maximum and 100. Lazima tufanye kitu ambacho kitaacha history na memories, kwa sababu watu wa Burundi wanamsubiri Barnaba na Natasha vizuri kwa hamu sana. Watu wanasubiri kuona JigiJigi itakuwaje. Watu washaanza kusikia JigiJigi na kuona video, je, wataperform vipi? Kwa hiyo tumejipanga, hatujaja kwa bahati mbaya.
Barnaba,
Hizo lazima zipigwe magubegube, njia panda, wrong number, Lover Boy, mapenzi jeneza, tuachane mdogo mdogo, washa ikiwemo. Barnaba ametoa nyimbo zingine mpya kala 2 days tangu kutoka Agosti, ametoa nyimbo inaitwa Isweke, kuna nyingine inaitwa Zodoa imetoka jana. So kuna mambo mengi, lakini pia sito perform nyimbo zangu tu. Mimi nasa kama nilivyowaambia mwanzo, mimi mtu wa live. Kuna zile nyimbo za ma legend kama za kina Papa Wemba nitaperform kwa enzi, kwa kumbuka kina Lokua Kanza. Ziko nyimbo nyingi nitafanya na show ya aina yake, that's the corporate, lakini ainisho kila mtu ambaye amekuja enjoy aondoke amefurahi na amebaki na memory kwenye kitu chake.
tunafahamu Traveler kwamba tunafahamu
Barnaba, umesema kwamba mapokezi, umesikia kwamba mapokezi ya JigiJigi Bujumbura ni mazuri sana.
Ndio.
Je, Tanzania vipi? Mapokezi yamekuwa?
Tanzania achana nayo kabisa. Tanzania Natasha ukiweka top 5 ya wanawake wanaofanya vizuri, ukitoa Vanessa Mdee, ukitoa kina Nandy, tunamweka sasa hivi namba 4, namba 5 anafunga ni Natasha. Kwa hiyo maana yake yuko kwenye orodha ya wanawake wa Afrika watano wanafanya vizuri Tanzania.
Barnaba, ni ngoma gani ya Natasha ambayo inakubalika kule TZ?
Ufisegute ni namba 1 kwa. Yaani wewe ukae ukijua Ufisegute ni namba 1 kama Msafiri Shahidi atakwambia juzi kwenye top 20 za radio zetu zote Ufisegute ilikuwa namba 2 kutoka namba 1 tangu kukaa kwake wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo you can see Natasha anafanya kazi vizuri kiasi gani. Lakini pia JigiJigi kila kona, iwe bar, iwe club, iwe mgahawa wa chakula, yani ni JigiJigi Ufisegute. Ufisegute JigiJigi. Tena JigiJigi ndio imekuja kuitoa kidogo Ufisegute. Ufisegute ilikuwa ni hatari.
Kwa sasa unaposikia jina la Natasha la namba, unakuwa unasikia kitu gani katika nchi yenu?
Beyonce wa Afrika.
Ukisikia Natasha la Bamba ni umesikia Beyonce Afrika, Simba wa kike wa Afrika.
Mambo hayo.
Tunaweka kwenye orodha kina Yemi Alade, kina Tiwa Savage, kina Vanessa, kina Nandy, yumo na ndani Natasha. Ukizingatia pia Msafiri ni manager wa Natasha kwa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo participate lazima iwepo. Hiyo concert ya Kwetu Studio Festival inafanyika every years, kila mwaka wanafanya, inakuwaga mikoa isiyopungua 5 kuendelea. Kwa hiyo tuna expect Natasha atakuja tena Tanzania. Tutazunguka naye kwenye mikoa za mitatu au minne. Ili na yashuhudie mwenyewe awepo, lakini pia nilikuwa nazungumza na manager Msafiri, tunapanga pia kuleta Kwetu Studio Festival ifanyike hapa Bujumbura, ambapo tutafanya mchuano wa Tanzania na Bujumbura nani zaidi. Tupate kizazi cha Bujumbura cha Bongo Buju Flavor na tupate na kizazi cha Bongo Flavor ili tuweze kutengeneza mahusiano zaidi. Wa Bujumbura walete pia wasanii wengine wa Bujumbura ukiachana na Natasha, na sisi wa Bongo tulete, tuendelee kukuza mahusiano yetu vizuri. Kwa tutafanya mpambano ambao utakuwa ni mzuri usioumiza. Yes.
Ya, inafahamika kwamba Msafiri Traveler ni mwongozaji mzuri wa video.
Ndio.
Anahusikaje kwenye show hii itakayofanyika siku ya kesho?
Yeah, usisahau Msafiri kama mimi ni msanii, mimi ni director wangu Msafiri, lakini at the same time pia Msafiri anasimama kama manager, initials coordinator wa kupokea mialiko, show events mbalimbali. Ndio unaona mimi niko na Msafiri. Kama leo Msafiri hajaja kushoot video leo. Leo Msafiri kaja leo amesimama kama manager wa Natasha, pia kwa kupeleka mwezi wake Natasha East Africa kama mentors, kama monitor, lakini kwa Barnaba same same. Na sawa, Msafiri asimamii Barnaba wala Natasha tu. Msimamia na Msafiri anasimamia Natasha, yuko ZQT, wako kina Barnaba, kina Madai, kina The Mafik. Kwa hiyo tuko watu wengi. Kwa hiyo Msafiri ukitoa directors ni monitors ambaye wata participate kwenye muziki wetu Afrika kwa ujumla.
Hit Gangster.